Haya, vipi vipi wazito, leo mic yetu iko area za Kariobangi Bangu kitaka na tunabonga na story ya youth manufacturing. Kitu watu wengi wanajiuliza, hata mimi najiuliza, ni nini na affect hustle za mayouth? Devolution imesolve issues zao kweli? Ni noma gani wanapitia? Au wacha tusikie expectations zao kabla tuingie ndani ya arena. Haya basi, let's get into business. Tuingie kwa group zetu, tupatiwe subject na moderator, alafu tuingie kwa the debating ring, si ndio? Hey, subject ni ngori. Hey, ni ngori kabisa. Discussion ni more fire. Ni set gani itashinda?
Vibanda, yeah, mat ni sako, lakini hii ni kibanda. Kuna kila mtu amejitenga, unaona? So hata ukiweka meeting hakuna mwenye anaweza akakusikia. Anasema kila mtu auze bei yake, unaona? So hiyo inaweza fail, I swear. You know, that's a no.
Sasa wewe inabaki unajimarket hadi unaambianga mtu, "Hey, nyumba yako imeparara sana, si tuende nikupakie rangi." Hata kama ni deni ujue hii itasimamia mahali kwa rent.
So akisema ni challenge upon kupeleka kitu tuseme Kitengela, Umoja, na ana work under kudistribute vitu Nairobi, itakuwa si challenge cause anafaa kuwa anajua kitu cost na vitu zenye ako nazo at that point zinafaa kuregain whatever he's doing kupelekea customer stuff.
Sasa na tuseme kuna income yenye unakuanga umeweka daily. Sasa tuseme hiyo siku umekuwa mgonjwa, sasa unajua hesabu zako zitakuwa zimeharibika.
Wanatu tax ka venye tu wana tax awase wako na big companies. Sasa mse kama natengeneza sabuni, kuna mtu maybe ako na ki factory kubwa, ako na nini shop big tu ya sabuni na anataxiwa the same thing as me. As in, it's not fair.
Kuna demolitions of buildings. Najua pia inatu affect si kwa watu wa jua kali. Juu stalls ni expensive siku hizi. Sasa bado wakidemolish hizi kwenda kutafuta stalls zingine mpya, unajua bado hapo unalipia.
Hii rodi hii hapa, mi nimeishi hapa Bangu miaka mingi, tumeiona nilikuwanga imejaa jua kali mingi all the way hadi Allsops na kwenda the other way, lakini venye zilidemolishiwa job si ati iliisha, bado hizo job zinaendelea around here.
Na mimi nilikuwa nimesema because pia mimi ni youth, sijapita hiyo level ya kuwa youth, ni venye hiyo ujuzi ya kukuwa na startup imenishinda. So in fact hata venye nakaa amongst you naona mmenishinda kwa kufikiria, kwa sababu nyinyi tayari mnafanya kitu kibinafsi. Yeah, so and that's why nilikuwa nasema ndio kuongeza maarifa ile mko nayo. Unacheki hii ni ile ujuzi tayari nyi pale umezaliwa wewe uko nayo tayari. But you see in life unahitaji mtu kukupush, kukufanyia vitu moja mbili. Ndio nilikuwa nakwambia ile three tier system where unakuwa attached to a facility. So facility inakuonesha jinsi ya kukeep your books right, unaona? Jinsi ya kumake dough ndio mtu asitake advantage of ile product unauza, because hiyo kitu iko real hapa. Because hata umeuliza hizi products zinatoka huku, watu wanasema ni fake. Ni fake aje? It just depends on, because wewe unatengeneza product based on ile supplies unapata, si ndio?
But there's taxation is not bad. It's supposed to come back to give you a service. There's something that's supposed to be given to you in return. So you need to come actually find a way of coming on board and then demand for this. President anasema big four: manufacturing, housing, agriculture, and health.
Food security and health. Yeah.
Food security and health. Your manufacturing, kama haitaanzia hapa Kariobangi with those fabrications that you do, and then it goes, that idea is created here. Then someone else with some good money and then and turn into his own business. You guys need to find a way of securing your investment in terms of your brains, in terms of your skills, in terms of the little money that you already have.
The thing is, hata nimesikia wakiongea juu ya youth fund being inaccessible. And I wanted to differ. Sababu najua watu wengi wameaccess hiyo do. Shida ma youth wako nayo, wanataka waletewe vitu pali wako.
Poa sana, discussion imekuwa kali, points kibao, but so little time mtu yangu.
Naitwa Rufus Sailor na rep K South. Niko na business hapo, nauzanga manguo hapo, ndio nafanyia hustle yangu. One thing kitu naweza sema, mimi penye nimefikia, kitu ya kwanza passion.
Ukiwa na passion na kitu, no matter what, hata uko una gain 100 daily, eh? Walai utaifanya na itakuja kuwa 500, thao, thao mbili, itafikia tu point hata we mwenyewe unaona yenyewe una appreciate ile passion ulianza nayo, inaji appreciate yenyewe baadaye.
Fuata hii discussion on my social media pages tuweze kuendelea na hii debate ya zile noma young entrepreneurs wanapitia wakijaribu kuingia kwa manufacturing hapa ndani ya Kenya.